Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ni siku nyingine tena, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unakukaribisha katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho lengo lake ni kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu hifadhi ya jamii, hususani majukumu makuu ya mfuko ikiwemo kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango kutoka kwa waajiri na wanachama, kuwekeza na kulipa mafao kwa mujibu wa sheria na taratibu. Moja ya jukumu linalotekelezwa na NSSF kwa mujibu wa sheria ni kukusanya michango kutoka kwa wanachama na waajiri kwa kuhakikisha kuwa waajiri wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao ya asilimia 20, ambapo asilimia 10 kutoka kwenye mshahara wa mfanyakazi na asilimia 10 kutoka kwa mwajiri. Lakini licha ya uwepo wa takwa hilo la kisheria linalowataka waajiri kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao NSSF kwa wakati, bado kuna changamoto kwa baadhi ya waajiri kuchelewesha ama kushindwa kabisa kuwasilisha michango kwa muda unaostahiki kisheria na kusababisha kutozwa tozo ya asilimia 5 ya mchango aliyoshindwa kuwasilisha NSSF kwa wakati. Leo kipindi cha Ijue NSSF kinaendelea kuwakumbusha waajiri wa sekta binafsi wenye malimbikizo ya michango kuhusu awamu ya mwisho ya msamaha wa tozo uliotolewa na NSSF. Ni Januari 31 mwaka huu 2022 ndio mwisho wa msamaha wa tozo kwa kiwango cha asilimia 50 kwa waajiri wote wa sekta binafsi wenye malimbikizo ya michango wanayodaiwa na NSSF. Hivyo Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unaendelea kuwakumbusha waajiri kutumia fursa hii ya mwisho ya msamaha wa tozo ambayo inatarajiwa kuhitimishwa mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Katika kufahamu hilo kwa undani, Ijue NSSF inakukutanisha na Robert Kadege ambaye ni meneja huduma kwa wateja wa NSSF, na hapa anaeleza kuhusu fursa ya msamaha wa tozo kwa mwezi huu wa Januari 2022.
Mwajiri atakayeweza kulipa malimbikizo ya michango katika kipindi cha mwezi huu Januari atasamehewa tozo kwa asilimia 50. Na unaona namna shirika lilivyoweza kuwajali waajiri kwa kuangalia hali zao kwa kutoa msamaha huo. Ni msamaha ambao umekuwa wa kipindi kirefu kwa miezi minne kama nilivyosema toka Oktoba, na sasa utaishia Januari. Kwa Januari hii kiwango cha msamaha wa tozo ni asilimia 50. Mathalan, mwajiri ambaye ana malimbikizo ambayo tozo yake ni milioni 10, basi kama ataweza kulipa malimbikizo hayo katika kipindi hiki cha mwezi huu Januari, atasamehewa kiasi cha shilingi milioni 5, kwa maana asilimia 50 ya hiyo tozo ya milioni 10. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani msamaha huu umelenga kuwapunguzia waajiri mzigo wa malipo mbalimbali ambao wanahitajika kulipa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwasihi waajiri wale ambao wanatambua kwamba wana malimbikizo waweze kulipa malimbikizo hayo katika mwezi huu wa Januari ambao ndio mwezi wa mwisho katika kipindi hiki cha msamaha wa tozo, waweze kulipa malimbikizo yao na wao waweze kufaidika kupata msamaha huo wa tozo kwa hicho kiwango cha asilimia 50. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaambia waajiri kuwa wale wafanyakazi wao ambao ni wanachama wetu wanategemea kupata huduma mbalimbali, wanategemea kupata mafao kutoka kwenye mfuko, na michango ni sehemu muhimu sana katika ulipaji wa mafao na katika utoaji huduma bora. Pale ambapo mwajiri anakuwa kutimiza wajibu wake kwa kulipa michango kwa wakati, basi atatufanya sisi kama mfuko tushindwe pia kulipa mafao kwa wakati. Kwa hiyo ninawasihi sana watumie kipindi hiki walipe, Kwa upande wao pia itakuwa imewapunguzia huo mzigo kama nilivyosema, lakini pia kwa upande wa mfuko na sisi tutaweza kutimiza zile ahadi zetu kwa wateja wetu kwa wakati. Kwa hiyo ni wasihi waajiri watumie fursa hii waweze kulipa malimbikizo hayo kama ambavyo inahitajika. Kwa kufanya hivyo watakuwa wametekeleza wajibu wao, lakini na sisi kama mfuko tutakuwa tumepunguza malalamiko ambayo hayana lazima.
Katika kutekeleza majukumu yake, mfuko unaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Chama cha Waajiri Tanzania, yani Association of Tanzania Employers, katika masuala yanayogusa maslahi ya waajiri na mfuko. Kutokana na NSSF kutoa msamaha wa tozo kwa viwango tofauti kwa waajiri wa sekta binafsi wenye malimbikizo ya michango, kupitia mkurugenzi mtendaji Bi Susan Ndomba Doran, yeye anatoa shukrani kwa NSSF kwa kutoa msamaha huo na vile vile kuendelea kuhamasisha waajiri kulipa malimbikizo wanayodaiwa katika awamu hii ya mwisho ambayo inatarajia kuhitimishwa tarehe 31 Januari mwaka huu 2022, ambapo mwajiri atakayelipa malimbikizo ya michango anayodaiwa atapata msamaha wa tozo kwa kiwango cha 50%.
Kwanza niwapongeze NSSF kwa kutoa msamaha wa tozo kwa malimbikizo ya mchango. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashauri na kuwakumbusha waajiri wa sekta binafsi wanaochangia katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF waweze kutumia fursa hii adhimu ya kuweza kupeleka malimbikizo ya michango yao ili kuweza kutumia fursa hii ya kutumia hiyo 50% ambayo imetolewa. Na waajiri ambao watalipa malimbikizo ya michango kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2022 mpaka tarehe 31 Januari mwaka 2022 watapata msamaha wa tozo kwa 50%. Tayari tuko mwezi Januari 2022, tayari tunakaribia nusu mwezi. Tarehe 31 sio mbali. Mimi niendelee kuwasisitiza waajiri kwamba watumie fursa hii ya 50%. Siku zimebaki ni chache mpaka tarehe 31 Januari mwaka 2022.
Ama kwa hakika msamaha wa tozo kwa waajiri wenye malimbikizo ya michango imekuwa fursa kwa waajiri walionufaika na msamaha huo, ambapo imewawezesha kulipa malimbikizo ya michango waliokuwa wanadaiwa na NSSF, na vile vile imeongeza ari ya kufanya kazi kwa wafanyakazi wao, hivyo kuongeza ufanisi wa kiutendaji katika kampuni. Kazweba Amur Omar ni meneja masoko wa 3 Star Metal Group Limited, ambaye pia ni mmoja ya mwajiri aliyenufaika na msamaha wa tozo kwa kiwango cha 100%. Anaeleza namna alivyonufaika na msamaha huo na kutoa wito kwa waajiri wengine wenye malimbikizo ya michango kulipa malimbikizo ya michango ndani ya mwezi huu wa Januari ili waweze kunufaika na msamaha wa tozo kwa kiwango cha 50%, huku akiongeza kuwa hii ni fursa adhimu kwao.
Kusamehe tozo kupitia NSSF ambazo za malimbikizo ya madeni kwa waajiri, kwa kweli tunashukuru sana, imeleta unafuu na so kwetu sisi tu mlokuja hapa kama 3 Star, ila kwa waajiri wengi imeleta unafuu, kwa sababu kwa mfano sisi 3 Star, wakati fursa hizi zilizotokeza kulikuwa kuna 100%, kulikuwa kuna 75% na kulikuwa kuna 50%. Kwa hiyo sisi tuliona fursa ya kwenda nayo hapa, lazima twende na fursa ya 100%. Kwa tumeweza kwenda na 100%, lakini bado kuna watu wakaona wao watakwenda na 75%, na bado kuna watu wataenda mpaka Januari, mwisho wa Januari hii, ambao wataenda na fursa ya 50%. Kwa kweli ni fursa kubwa sana ya kuitumia 50% kwa wale ambao hawajaweza kukava waweze kukava. Maana ni tukio kubwa sana kuweza kutokea katika nchi yetu, sema kweli. Kupunguziwa tozo na NSSF kupitia michango ya waajiri na waajiriwa, kwa kweli tunashukuru sana. Na ni jambo kubwa sana hilo. Na kingine, unavyolipa ukawa haudaiwi, unapata unafuu wa, yani ujue mtu linapokuondoka deni unaona kama limekuondokea mzigo fulani. Kingine unufaiki tuliopata sio kwetu sisi tu, waajiriwa wenyewe walifurahi kuona kwamba kweli tumelipiwa, Kwa hiyo tuna hela yetu ambayo ipo sehemu salama, ambao muda wote nikiacha kazi au nikistaafu kazi nitapata hela yangu. Kwa hiyo wamepata morali ya kufanya kazi, wamepata nguvu ya kufanya kazi. Na sisi kujidai kwetu ni kwamba mfanyakazi akipata morali ya kufanya kazi, na kwamba na sisi kazi zetu zinakwenda, kwa tutazalisha sana, tutazalisha sana ili kuweza kufanya biashara. Hilo ndio kubwa hasa ambalo tulinufaika nalo sisi.
Waajiri kupeleka michango kwa wakati katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF ni takwa la kisheria, na endapo michango ikiwasilishwa kwa wakati katika mfuko itawezesha NSSF kutekeleza majukumu yake kikamilifu, ikiwemo kuwekeza katika miradi yenye tija kwa lengo la kuongeza thamani ya michango na hivyo kuweza kulipa mafao mbalimbali kwa wakati kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kutokana na umuhimu huo, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania anatoa wito kwa waajiri wa sekta binafsi kuhakikisha wanapeleka michango kwa wakati, ambalo ni takwa la kisheria, na vile vile kuepuka tozo zisizo na lazima ambazo ni mzigo kwa mwajiri.
Ningependa kuwasisitiza waajiri wa kulipa michango, kupeleka michango kwa wakati. Kwani sheria inaelekeza kwamba pindi michango inacheleweshwa, inapelekea mwajiri kutozwa 5% katika mchango unaocheleweshwa. Na hii inaongeza gharama ya kufanya biashara. Hivyo basi ni vema waajiri wakapeleka michango yao kwa wakati katika kila mwezi unaotakiwa kupelekwa michango.
NSSF inaendelea kuwakumbusha waajiri kuchangamkia fursa ya msamaha wa tozo ndani ya mwezi huu, ambapo mwajiri atakayelipa malimbikizo ya michango hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka huu 2022 atapata msamaha wa tozo ya kiwango cha 50%, na endapo mwajiri atashindwa kulipa malimbikizo ya michango anaodaiwa ndani ya muda wa msamaha wa tozo uliowekwa, atalazimika kulipa malimbikizo ya michango pamoja na tozo kwa mujibu wa sheria ya NSSF. Hivyo shime waajiri kuchangamkia fursa hii ya msamaha, huku ukikumbuka kuwa kuwasilisha michango NSSF ni takwa la kisheria na vile vile tozo ipo kisheria, kama anavyoeleza meneja huduma kwa wateja wa NSSF Robert Kadege.
Kwa mwajiri ambaye atashindwa kutumia fursa hii atakapowasilisha michango baada ya tarehe 31 mwezi huu Januari, basi atawajibika kulipa malimbikizo hayo yote anayodaiwa pamoja na tozo kwa 100% tozo husika. Kwa mfano nilikuwa nimetoa ule mfano wa yule ambaye ana tozo yake ni milioni 10. Kwa hiyo mwezi huu akivuka tarehe 31 akija kulipa hayo malimbikizo baada ya kulipa milioni 5 ile ambayo ilikuwa ina msamaha ndani yake, sasa atawajibika kulipa tozo ya shilingi milioni 10. Na niwaambie tu waajiri kwamba fursa hii ya msamaha inakuja ni fursa adhimu. Ni fursa adhimu sana ambayo inakuja mara chache sana. Kwa hiyo ni vyema wakaitumia. Si fursa ambayo inakuja kila wakati. Ni mazingira mbalimbali ambayo yanaangaliwa mpaka kuja kwa fursa hii. Kwa hiyo ni fursa kwao kuweza kutumia wakati huu kulipa malimbikizo hayo ili na wao waweze kujipatia huo msamaha kwa kiwango hicho cha 50%. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba waajiri hao wenye malimbikizo watatumia wakati huu kulipa kabla ya tarehe 31, ama wakishindwa sana ifikapo hiyo tarehe 31 ambayo ndio ukomo wa huu msamaha wa tozo inayotokana na ucheleweshaji wa michango.
Mtazamaji, upo ule msemo usemao usiku wa deni haukawii kukucha. Hivyo waajiri wa sekta binafsi wenye malimbikizo ya michango wanatakiwa kuchangamkia fursa hii ya msamaha wa tozo ya kiwango cha 50% unaopatikana ndani ya mwezi huu wa Januari 2022 kabla ya tarehe 31. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu ya bure 0800 11 6773 au tembelea ofisi ya NSSF iliyo karibu nawe au tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. NSSF, karibu tukuhudumie.